TV tunakutana na chifu kutoka Kigoma tupate kuzungumza naye tumjue yeye ni nani. Baada ya hapo tutazungumzia machache kwa siku ya leo ya maadhimisho ya miaka 100 ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chifu, habari za saizi?
Salama kabisa, pole na kazi.
Asante kabisa. Wanakutambua kwa jina la chifu nani?
Mimi naitwa Chifu Mtwale Isambe Gilbert Lugali Buliho Gachu kutoka himaya ya Buha Bwami Heru Juu Kasulu Kigoma.
Naam, kutoka Kigoma mpaka hapa Butiama, umbali kama wa kiasi gani?
Ni umbali kama kilomita 800 hivi.
Na umekuja huku kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 100 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mengi ameyafanya katika nchi ya Tanzania, wewe unamkumbuka kwa yapi?
Kwanza namkumbuka kwa kauli mbiu ambayo nimetoka nayo mimi kama katibu wa Umoja wa Machifu na Wazee wa Kimila mkoa wa Kigoma, ya kwamba watoto wanajifunza na wanafundishwa aliyoyafanya Mwalimu Nyerere na pia wanakumbushwa. Wazee wanakumbushwa na kuyaenzi kwa sababu wao waliyaona. Kwa hiyo kwa watoto tunasema waendelee kufundishwa yale Mwalimu Nyerere aliyoyafanya na pia wakumbushwe, lakini wazee wakumbushwe na kuyaenzi. Kwa hiyo kwa hayo ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanya mpaka leo tunafanya kumbukizi ya miaka 100, ni dhahiri kuwa kuna kitu alikifanya kwenye jamii.
Wewe kama chifu, yale ambayo uliyapata kutoka kwa Mwalimu Nyerere unatumia, yani unawalisishaje sasa kizazi cha sasa, kwa sababu tunakumbuka Mwalimu Nyerere ni wa kitambo. Kwa hiyo kizazi cha sasa unawalisishaje?
Kwanza mimi kwa bahati nzuri Mwalimu Nyerere nimemuona kwa macho akiwa ni mwenyekiti wa mgogoro wa Burundi. Lakini pia Mwalimu Nyerere hakuwa na elimu ya ubaguzi. Elimu alitoa haki sawa kwa wote bila kubagua. Kwa hiyo na kwa sasa tunaamini kwamba hata wasomi wengi wakati ule hakukuwepo na bodi ya mikopo, lakini watu waliendelea kusoma.
Waandishi wote wa mkoa wa Mara tafadhali, waandishi wote wa mkoa wa Mara, naomba tukutane nyuma ya gari la TBC hapa karibia na jukwaa kuu.
Na siku ya leo mengi yamezungumzwa hapa katika maadhimisho. Kipi ambacho umeondoka nacho kikubwa wewe unatamani pia Watanzania wote wakijue?
Waandishi wote wa mkoa wa Mara tafadhali, naomba ni ushirikiano, tukutane hapa mbele karibia na gari la
Cha kwanza ni hotuba za waasisi akiwemo Paulo Kimiti na Joseph Tiku ambao wameiasa Tanzania kuacha rushwa na kuacha upendeleo, kwa sababu maisha ya Butiama ambapo ni kitovu cha Mwalimu Nyerere bado yanafanana na sehemu zingine. Mwalimu Nyerere hakuwa mbinafsi, aliendelea kuwapenda Watanzania bila kujijali yeye, na ndio maana tunaiona Butiama ni kama sehemu zingine ambazo hazikuwa na rais, lakini aliweka usawa.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao hawakuwa hapa Butiama, walikuwa wakishuhudia tukio hili kwenye vyombo vya habari.
Mimi ni waasi wa Tanzania tu kuwa kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa yale mazuri aliyoyafanya ni pamoja na kushiriki matukio mbalimbali kama haya ya matamasha kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu Nyerere.
Asante sana chifu.
Nashukuru sana.